Ndugu zangu Waislamu, na kupitia katika khutba hii wala sitafuti umaarufu. Mimi ni maarufu duniani kote, mimi ni mashuhuri, na mshukuru Mola wangu, ninajulikana ndani na nje ya nchi. Sina sababu zozote za kuongeza umaarufu wangu kupitia katika migongo ya wanasiasa. Hilo pia ninakupa mapema, kwa sababu mapenzi yako katika chama chako na wagombea wako lisikupelekee eti ukashindwa kulipokea haki na badala yake ukatoa hukumu viongozi wa dini wanatafuta kiki. Sisi tunajulikana kabla hata neno la kiki kwanza kutumika Tanzania.